Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Na msafu.
Annahu adda al-amana wa nasha al-umma wa jahada fi sabilillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin.
Kidogo. Namsikia.
Kwanza hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ambaye aliweza kutujalia kwanza kuweza kutuamsha baada ya kutufisha. Naam, tumeamka ndani ya asubuhi ya leo, ambao siku ya leo ni siku ya Yaumul Juma, ambayo siku hii ni siku adhimu kabisa na ni siku ambayo ni sikukuu kwa Waislamu, lakini ambayo siku yake ya nyuma ambayo ilikuwa ni siku ya Alhamis, ambayo katika msikiti huu, ambao katika jengo hili ambalo la msikiti tulikuwa na mambo mbalimbali ambayo kwa tayari yanaendelea katika hapa msikitini juu ya ufadhili ambao tulioupata juu ya ndugu zetu ambao wametufadhili, ambayo ndugu zetu wa Faraja.
Faraja,
Ndugu zetu hawa kwa kweli tunawashukuru kwa yale ambayo wametufanyia, ni makubwa, kwa sababu kwa kweli uwezo wetu ni mdogo ambao wa kuweza kuutengeza msikiti huu, lakini ndugu zetu wa Faraja, Allah subhanahu wa ta'ala akawaingiza imani. Baada ya kuwaingiza imani akawafanyia na tayari wakaweza kutuona na tayari na kuweza kutuletea yale ambayo yamefanyika katika msikiti huu, ambayo limefanyika katika msikiti huu, ambao moja ni kuweza kututengezea vyoo ambavyo vyoo hivi hivi sasa tayari tunaanza kuvitumia, lakini ndani ya msikiti huu ambao pia kuna madirisha ambayo tayari unaoyaona, basi ndio ambayo tayari wametufadhili kwa vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoamrisha, kwa sababu kutoa ni wajibu wa Allah. Tayari hapa ni ubavuni katika sehemu ambayo ya msikiti. Hapa ni ubavuni katika sehemu ambayo kwa tayari ya msikiti, ina maana unauona tayari mlango wapo wa geti na tayari unaliona dirisha na dirisha tayari na mlango ambao ulioko katika vyoo vya upande wa kina mama. Huu ni mlango ambao uko katika sehemu ambayo kwa upande wa kina mama. Ina maana katika sehemu hii, ina maana tayari una vyoo viwili ambavyo vilivyomo ndani ya sehemu hii, lakini hapa ina maana kwa kweli, ina maana
Unaleza Vespa.
Vespa itakuwa ya msikiti.
kama hali halisi unaoiona, jana ndo tulikuwa na mafundi, ina maana bado hatujamaliza marekebisho ya usafi. Ina maana kama utakavyoiona basi ndio hivyo ambavyo ilivyo, ina maana. Lakini pia ndani ya eneo ambalo unaloliona, ndani ya eneo ambalo la ardhi ambayo tayari unaiona ndani katika eneo hili, basi pia ni sehemu ambayo pia tayari imetolewa wakfu, na hapa Allah akiwezesha, tuna lengo la kutaka, kwa sababu tuna wanafunzi ambao kwa tayari tunao, ina maana katika eneo hili, ina maana tunataka ili kuweza kupata madrasa ambayo kwa tayari iliyokuwa tayari kubwa kabisa katika eneo ambako tayari unaona hivi sasa kuna migomba ambayo kwa tumepanda ni ajili ya chakula, lakini hili eneo ina maana litakapofika ikatakikana kama tayari sasa wafadhili wamefika kwa ajili ya kuweza kulifanikisha, basi yote yataondoka na tayari tutaweza kuweka majengo ambayo kwa tayari ya wanafunzi na kwa ajili ya kuweza kutupatia elimu, ili elimu hii ndio ambayo itakosababisha kuweza wale watoto kuweza kupata na ajili ya kuendesha msikiti wanapoondoka wakubwa, basi tayari wale ambao kwa tayari wamekuwa, basi tayari wakaweza kujipatia elimu na tayari kuweza kuendesha msikiti huu.
ili kuweza kupata faraja. Sasa ndugu zetu, ina maana hili ndo ambalo tunakuombeni kwa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala atakachokujalieni, basi kuweza kutuona kama mlivyotuona kwa yale ambayo tayari mmetufanyia. Ina maana hii katika sehemu ambayo kwa tayari ya ubavuni, na baada ya kutoka hapa tutakwenda katika sehemu ambayo ya mbele kabisa, kaka ni sehemu ambayo kwa ya kibla, ambayo itakuwa ni sehemu ya mwisho, ina maana katika msikiti huu. Naam, hapa ambapo nilipo, ambapo tayari ni mbele ya msikiti huu, ambapo tayari hii ni sehemu ambapo tayari ya kibla, ambapo tayari kama unavyoiona, na maana tayari nama mnavyoona, kama tulimezungumza mwanzo, hauna plasta, hauna chochote yani katika sehemu hii, baada ya kusha kuwekwa madirisha na mambo ambayo tayari nimeyataja, basi ina maana hii ni sehemu ambayo tayari ya mbele. Insha Allah tunakuombeni ili muweze kutufanyia ya umuhimu kabisa, ambayo tayari kwa kweli msikiti wetu utang'ara na tayari utakuwa msikiti mzuri, ili waumini kuweza kuvutika na tayari kuingia katika msikiti huu na kwa ajili ya kuweza kuiswali swala zote ambazo tayari za vipindi, lakini pia na swala ambazo kwa tayari za sunna. Nadhani baada ya kusema haya machache, nadhani sina ziada kwa hapa ambapo tayari nimefikia. Basi nikuombeni muichukue kwa nyoyo ambapo tayari mzuri, na insha Allah tuweze kupata majibu ambayo mazuri katika sehemu yetu hii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zetu wa Faraja, Mwenyezi Mungu akupeni kila la kheri na akuepusheni na kila la shari, ili Allah akupeni ili manufaa yaliyo mazuri hapa duniani na kesho yaumul qiyama. Wa halal qadri yakifu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, hili ni eneo ambalo tayari ni la chooni. Katika eneo hili ambalo hivi sasa ndani ya eneo hili tuna vyumba vinne, ambao vyoo vinne ambavyo kwa tayari vimeshaekewa mabakuli na tayari vinatumika. Ina maana ndani ya jumla ya msikiti huu kwa kweli mna vyoo sita, ambao vinne ni kwa upande wa wanaume, lakini pia katika upande wa wanawake kuna vyoo viwili. Ina maana hapa ninapopita nadhani na kamera inapochukua basi inaonyesha juu ya vile vyoo ambavyo kwa tayari vilivyopo kama tayari ni vinne, basi ina maana hii ndiyo ambayo ile neema ambayo tunaishukuru juu ya yale yote ambayo tuliyofanyiwa. Basi ina maana insha Allah tunakuombeni, na hapa hivi sasa tunatoka na tayari kuelekea katika sehemu nyingine ambayo ya nyuma ya msikiti huu. Ilikuwa tayari ni katika eneo ambalo kwa tayari la mbele.
Langu rejesha.
Ina maana tunakwenda katika sehemu ya nyuma ili kuweza kuona yote yaliyofanyika.
Kama hayupo ukenda mpigie simu azungumze na mkewe akupe.